Usifanye hivyo.
Nini?
Usifanye hivyo, sio vizuri.
Bengwe. Bengwe. Ale ntumbavu eti. Ale ntumbavu.
Samahani.
Hivi kwanza wewe na mpita njia kuna nini? Mbona unaanza kumtetea hapo? Eh?
Sasa ametupa hela tumesuka. Alafu tumesema kesho tunanunua kuku.
Kwa hiyo kukupa hela ukasuka na kununua kuku ndo unataka uanze kumtetea? Mathematical set come back outside of the butterfly wewe.
Basi.
Ha? Sasa mnisikiliza kwa umakini. Yoyote nitakayemuona yuko na mpita njia. Yoyote nitakayesikia kwamba yuko na mpita njia. Hey, nitalitambua mimi haki ya mama. Haki ya mama mimi na hapa leo. Mama yangu aliyozaliwa na mwana Ijudu. Umenielewa wewe?
Tumekuelewa mume wetu.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa nisikie tena kwamba mpo na mpita njia. Nikisikia. Hey, sijui.
Lakini mume wetu sasa ametusaidia hata hivyo.
Kweli.
Amewasaidia eti? Kwa msaada gani? Wa kusuka? Wa kesho kula kuku? Nitailisha hata hizo kuku.
Basi.
Hey.
Kwani mume wetu bila yeye tungesuka? Au ungepata wazo la kusema kesho tunakula nyama ya kuku?
Kwanza mimi leo nimeenda kwenye kikao cha CCM nimepata hela. Kwa hiyo mngeshindwa kusuka. Alafu kwanza kipindi mpita njia jaja hapa Msimba. Nyinyi mlikuwa msuki? Eh? Si mlikuwa mnasuka kama wanakijiji wengine. Tena mnasuka mnapendeza wake wa mwenyekiti. Alafu leo mnasema kwamba eti kawasaidia kusuka. Tena msinivuruge. Ah, moshi umekugela. Eh? Sasa nisikilizeni. Sasa hivi mmeshanikela. Na kama mkiendelea kunikela, haki ya mama mzazi mwana Ijudu, mimi kesho siwanunulii kuku. Haya nilikuwa nawatania. Sawa? Msije mkanikasirikia. Mimi mume wenu nawapenda sana.
Wenyewe tunakupenda vile vile.
Sawa mume wetu, hata sisi wenyewe tunakupenda.
Jamani sasa na nyie jamaa wewe.
Sio tu mume wetu. Eh?
Sasa nisikize. Hapa bana hapa. Wakipita majirani watatuchungulia.
Hivi.
Nendeni kwanza chumbani nakuja, sawa? Leo mnakaa chumba wote kimoja.
Kweli?
Leo chumba kimoja wote nendeni.
Sasa utalalaje sasa?
Si ndo hapo sasa shoga.
Mimi si nipo. Yaani mimi niliweza kulima majaruba mengi, yani nikaweza kulima maheka na maheka ya mpunga na mahindi. Sembuze nyinyi wawili. Haya tangulieni.
Wewe utalala katikati.
Nakuja hapo katikati, tangulieni nakuja.
Aya.
Usichelewe.
Haya.
Na.
Ewe mama yo. Wataniua hao watoto hawa. Ngoja nisiwachele, goso langu liko wapi? Nakuja huko huko.
Mpita njia, mpita njia, mpita njia.
Umetumwa na nani?
Mpita njia,
Umetokea wapi?
mpita njia.
Anti, dada, samani njoo.
Kaka, habari yako?
Dada,
Be.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Naitwa Jessica. I see. Yaani tangu niingie kijijini hapa sijai kukutana na binti mrembo kama wewe. I saw what? Ni binti mzuri, binti mrembo, umeshine, umemechisha, umependeza. Yes.
Asante kaka.
Eh bana, naona tumemechisha uongo eh?
Usijali kuhusu hilo.
Wow. Yaani nimejikuta nimekupenda bure. I say, ni binti mrembo sana. Unaenda wapi?
Pita njia,
Umetumwa na nani?
pita njia,
Umetokea wapi?
pita njia,
Ni wewe.
pita njia, pita njia,
Nateremka tu huku chini.
Teremka huko chini. Okay, tunaweza tukazungumza mawili matatu labda vile.
Inawezekana, lakini mi ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Okay. Sawa, sio mbaya kuwa mke wa mtu. Sio mbaya, lakini nilikuwa na mazungumzo angalau mawili machache. Nilikuwa naomba rafiki yangu, yani rafiki yangu wa karibu, rafiki yule wa kufa na kuzikana, rafiki wa shida na raha.
Hilo linawezekana. Tatizo nini? Mi ni mke wa mtu. Mume wangu shalifahamu kwamba nina rafiki na mwanaume.
Mke wangu hizi nywele nani kakusuka hizi nywele?
Hizi nywele.
Mm.
Hizi nimesikia kwa mama.
We, uko kusuka vizuri hivi?
Hey,
Naona mwenyewe umependeza.
asante mume wangu.
Mm. Sema nini?
Mm,
Sema pendeza sana. Alafu unazidi kubadilika kila siku sasa.
kweli.
Mm.
Pia nafurahi mume wangu umebadilika sana sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Yaani zamani ulikuwa mkali, mkorofi, ila sasa hivi taratibu unaenda unabadilika.
We, kweli?
Kweli? Mm.
Acha basi, nimebadilika.
Nipe namba yako ya simu, alafu kuna kitu nakupa hapa mara moja, alafu kama utanifikiria vizuri utanitafuta ukiwa uko na namba yangu. Unaonaje?
Mpita njia, umetumwa na nani?
pita njia, pita njia,
Umetokea wapi?
pita njia,
Ni wewe.
Lakini wa makini, mi ni mke wa mtu.
Ah, usijali kuhusu hilo, nimekuelewa, wala usijali. Nitakusaidia.
Sawa.
Okay, sawa. Sasa mimi pia nilikuwa nataka nikupatie kiji zawadi kidogo nilichonacho hapa. Yaani uendelee kung'ara, uendelee kupendeza, kushine kwa sababu unajitunza sana. Yaani kwa kijijini kupata piskali kama hii hapa kijijini, sio mchezo. Hongera sana. Inabidi nimsupport mwanaume mwenzangu angalau.
pita njia, pita njia,
Oh, umevuruga amani. Oh, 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 oh. Umetumwa na nani? Oh, oh, oh.
Kwani kaka unaitwa nani?
Ne, naitwa Mpita Njia.
Umetokea wapi? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Lei, niambie mdogo
Abe.
Mpita njia.
wangu.
Ah, mimi sina neno dadangu, labda wewe.
Si tupo tu hapa tumepumzika.
Ah, nimeona wenyewe mmepoza.
Shehe, mbona mambo ya kawaida tu hayo?
Ah, sijakataa.
Mm.
Eh.
Ndio hivyo bwana, tuko hapa tumerelax.
Naona wenyewe ugomvi umeisha.
Eh bwana, umeisha.
Basi vizuri.
Sikajua vile nao lazima mkorofishane, mwisho wa siku mnapatana tena.
Mm.
Mm.
Mambo mengine
Sasa shehe,
mapya.
kama vya gani shehe yangu?
Mimi nimekaa zangu ndani nimechoka, nimeona nitoke hapa nje.
Oh, hivi jamaa yupo kweli mwanani?
Hayupo.
Oh.
Ametoka.
Basi sawa.
Dada, ngoja nimpokee mume wangu.
Hebu niachie.
Umevuruga amani. Oh, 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 oh. Umetumwa na nani?
Ndio.
Ndo jina lako?
Yes. Ndio jina langu, naitwa Mpita Njia.
Samanini kwanza kwa kuharibia pozi yenu.
Bila samahani. Oya.
Na mimi nataka pesa. Nataka pesa, nataka pesa.
Dogo vipi? Nataka pesa kivipi?
Usichoelewa kipi?
Sasa mbona umefika tu nakuta watu hapo wanaanza kuwaparamia, unawaparamia, unawaparamia, unanijua?
Oh, sorry. Tujitambulishe mwanzo.
Nimesema niachie bwana.
Vipi mume wangu? Mbona umekasirika?
Ujui au?
Sasa jamani, mimi nimekosea nini? Au masuala ya mpita njia bado tuna wazi?
Wewe unafikia kitu tendo ulichonifanyia mpaka leo yani usinikumbushie mambo yaliyopita, umeshanielewa? Niache bwana mimi niende ndani.
Aya, basi twende basi tukaongea hata ndani, twende tukaongea ndani, sio anze kuongea hapa nje. Twende. Twende wote basi.
Poa vipi hapo?
Fresh inakuwaje?
Okay.
Safi.
Kwa majina naitwa Beka. Sawa eh? Sijui mwenzangu mgawa pesa anaitwa nani?
Oh. Okay, kwa majina naitwa Mpita Njia.
Ah.
Nimetokea mjini.
Kwa hiyo ndo mpita wanawake za watu, sio?
Hayo ni ya kwako. Nimesema mimi naitwa Mpita Njia. Hujaniuliza niko hapa kwa lipi? Nipo hapa kwa miaba gani? Nimekuja kufanya nini eneo hili? Ulipaswa uniulize. Naomba unisikilize. Naitwa Mpita Njia, ndio jina langu halisi nilopewa na wazazi wangu. Umenielewa vizuri eh? Nimekuja kijijini hapa kibiashara. Nanunua mazao yatokanayo na mvua za masika kama tumbaku, karanga, mahindi pamoja na maharage. Na ndio maana umekuta niko naongea na dada hapa. Kwa sababu yuko haraka ndio nilikuwa nataka nimwachie pesa kidogo anikusanyie mzigo. The way hata kesho ninaweza kuja kuuchukua. Sidhani kama nitakuwa nimekosea au eti dada kuna kosa nimefanya.
So kesi. Wewe utakujazia nyuki mwanangu hapa. Sawa eh?
Umevuruga amani. Oh, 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 oh. Umetumwa na nani? Oh, oh, oh.
Wangu mwanangu wewe. Nipe pesa hiyo.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mpita njia. Oh, hatuna amani, hatuna amani. Pita njia, mpita njia, natupa mashaka, vituko kwa nini?